WinWin Online TV, ni siku nyingine tena tumekutana katika dawati letu. Utakuwa nami mtangazaji wako Nadhira Rashidi mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Leo nataka nikufundishe tabia zinazoweza kupelekea mtu akafa maskini. Yaani kuna tabia ambazo mtu anazo ambazo akiziendekeza anaweza akafa maskini, asipate mafanikio katika maisha yake. Kitu cha kwanza kabisa, kutokuwa na malengo. Unapokuwa huna malengo, huwezi kufanikiwa hata siku moja. Mtu anapokosa malengo katika maisha yake hawezi akafanikiwa. Mfano mzuri, una kitu unataka kukifanya lakini huna malengo kwamba utaanzaje. Yaani ni sawa na mtu anayeamka asubuhi anaondoka hajui anaelekea wapi au atafikia wapi. Ingawa Waswahili wanakuambia popote pale kambi, lakini hii sasa hana malengo. Yaani hana malengo katika maisha yake. Hutaweza kuwa na mafanikio hata siku moja. Ni lazima uwe na malengo. Ukiwa na malengo hata mafanikio yatakuja, kwa sababu utakuwa na lengo la kufanya, aidha utakuwa na lengo la kufanya biashara, au aidha utakuwa na lengo la kuanzisha kitu fulani, au lengo la kulelea watoto. Tuseme kituo, unataka kuanzisha kituo cha kulelea watoto yatima. Yaani pale anza kwanza na lengo. Yaani mtu ukiwa na lengo utajua jinsi ya kuendesha maisha. Lakini mtu asiyokuwa na malengo katika maisha, huyo kama hufa maskini. Kitu cha pili basi, jifunze kuweka akiba. Mtu asiyekuwa na akiba hawezi kuwa na mafanikio. Huyo pia atakufa maskini, kwa sababu huwezi kuniambia kwa siku unapokea shilingi 10,000 labda katika mizunguko yako ya biashara yako, lakini 10,000 yote huwezi ukatoa hata ile 1% au 10% basi, kwamba niweke nikishadumbukiza kwenye kibubu changu katika 10,000 niwe natunza shilingi 1,000. Akiba haiozi, kuna siku unaweza ukakwama, hiyo hiyo akiba uliokuwa unaitunza ikakusaidieni. Lakini kuna watu hawatunzi akiba. Yaani wao wanachokipata wanatumia muda huo huo. Kwamba siwezi jua nikifa kesho. Hapana, mtu weka akiba. Kuna siku umekwama, ile akiba ndio utaanza kufaidi yale matunda yake. Jifunze kuweka akiba. Mtu asiyokuwa na akiba katika maisha yake, huyo atakufa maskini. Kwa sababu huwezi kuniambia unafanya kazi, hela unaoipokea au hela unaoipata katika mizunguko yako ya biashara yote unatumia. Huwezi hata kujiwekea kwamba labda siku nitakwama au hii hela itanisaidia. Tunajua mwanzo huwa ni mgumu. Mwanzo ni mgumu, unaweza ukaona leo nimeweka shilingi 1,000, kesho tena 1,000, kwamba sasa hizi hela sijui inakuwaje. Lakini kadri unavyoenda hata siku moja unaweza ukadumbukiza 10,000 kati ya hiyo 1,000 ulioanza, kwamba kumbe kweli ukiweka akiba, akiba haiozi, kweli akiba haiozi. Tujifunze kuweka akiba, na mtu asiyeweka akiba hatakuwa na mafanikio, na huyo tabia hiyo ikishaendelea atakufa maskini, hatakuwa na mafanikio. Tabia nyingine ambayo inaweza kupelekea mtu akafa maskini, kutokukubali kuanza na kitu alichonacho. Kuna mtu anataka kuanzisha biashara au ana lengo, tayari ana lengo, lakini anasema hiki nilichonacho hakiwezi kunitosha mimi kuanzisha biashara. Aidha biashara ya magari, aidha biashara hiyo, yani biashara yoyote ile tunazungumzia. Kikubwa tu anza na kiasi ulichonacho. Yani jikubali, anza na ulichonacho. Usisubiri kwamba fulani nitakuja nimwombe aniongezee kiasi fulani ndo nianzishe nini biashara. Hapana. Yani jikubali, anza na kitu ulichonacho. Wewe una shilingi 10,000, anza na biashara shilingi 10,000. Jiwekee malengo katika hiyo 10,000 kwamba kwa siku nitakuwa natunza kiasi fulani. Usikubali, yani usianze kushadadia vitu vikubwa kwamba mi bwana mpaka nipate milioni 5 au mpaka nipate 200,000 ndo nianze biashara. Hapana, jikubali, anza na kitu ulichonacho kidogo kidogo. Kadri unavyoanza mafanikio pia utayaona. Lakini mtu asiojiamini, asioamini kwamba hiki nilichonacho naweza nikatoka nacho, huyo pia hawezi, atakufa maskini. Yaani utabaki pale pale. Utakuwa unaona wenzako wanapiga hatua, lakini wewe uko pale pale kwa sababu hujakubali kuanza na ulichonacho. Kitu kingine cha mwisho basi ambacho naweza kukizungumzia hapa, kujiamini. Mtu asiyejiamini huyu ni vyepesi sana kufa maskini, kwa sababu Atakuwa na ule anataka kuthubutu kufanya kitu lakini hajiamini. Toka, jionyeshe, fanya, unaposhindwa basi. Lakini mtu unakuwa muoga kwamba nikifanya hiki kitu labda fulani ataniona hivi. Hapana. Yaani natakiwa ujiamini kwamba mimi najiamini, kuanzia leo mimi nafanya kitu hiki, na ukijiamini ukajiwekea ile imani kweli, hata Mwenyezi Mungu atakusaidia kwa hicho kitu unachokifanya kwa sababu umejiamini. Halafu usifanye kitu kutegemea mtu kwamba nikifanya hiki kitu fulani ataniona nimefanya vibaya au fulani sijui atanisemaje. Hapana. Jiamini. Kwa kitu kinachotakiwa pale ni kujiamini. Mtu ukijiamini hata siku moja huwezi kufa maskini. Lakini mtu muoga asiyetaka kuonyesha uthubutu wake hata mbele za watu, wewe una talent, jionyeshe, mtu akutambue, mtu akuone kwamba huyu, hata kama ukifeli, kuna sehemu mtu anaweza kaona huyu nikimrekebisha hapa anaweza katoboa akakusaidia. Lakini umekaa tu, wewe unategemea mtu, umekaa nani atakufuata? Atakufuata kukwambia wewe una hiki. Thubutu, fanya ule uthubutu basi wa kujaribu vitu na ujiamini. Ukijiamini pia mafanikio yatakuja. Ila usipojiamini ndio hivyo, utakufa maskini. Utakufa maskini. Mafanikio utakuwa unasikia kwa wenzako tu, lakini kwako wala. Kwa hiyo kitu kingine ni kujiamini. Kwa leo naomba tuishie hapa, mpenzi mtazamaji wa WinWin Online TV. Ni mimi Nadhira Rashid. Usisahau pia kusubscribe on YouTube, tunapatikana kwa jina la WinWin Online TV. Instagram pia winwinmedia_Africa. Asanteni mpaka siku nyingine. Bye.